Mabao 2-1. Kagera Sugar walikuwa wa kwanza kupata bao lililofungwa na Awesu Awesu, lakini Yanga wakasawazisha kupitia kwa David Molinga Papa Falcao,
Ndama.
Ndama.
Ndama Mutu, Mutu ya watu, unaona bwana anaendelea kuonyesha yeye ni nani ndani ya Yanga, pamoja pengine na mambo ya hapa na pale, na huku bao la pili likifungwa kwa njia ya mkwaju wa penalty na Deus Kaseke.
Mtu ya watu. Mtu mkubwa.
Lakini kumekuwa na maneno ya hapa na pale kuhusiana na uamuzi. Hii hata mechi ya Namungo, bao la penalty waliopata Namungo ilileta mkanganyiko kidogo kwenye mechi yao ya leo dhidi ya Lens.
Ndio. Naona kwenye chupa.
Na mechi hii nayo ya Yanga na Kagera nayo inaonekana mwamuzi vile vile anaendelea kutusaa. Waamuzi wanaturudisha kipindi kile kabla hawajapigwa pini, maana kuna muda fulani unajua waamuzi waliharibu, walikula vyuma, walikula vyuma, walikula vyuma wakanyooka.
Wakakaa sawa.
Sasa sijui washazoea maisha, wanarudi kule kule, maana inaonekana kama sasa nataka kuwa maisha ya waamuzi.
Mi binafsi naweza kusema kwamba kwenye mechi hii ya Yanga na nani ndo nimeiangalia vizuri sana. Shomari Lawi ametuharibia mpira kwa sababu kwanza akashindwa kuubalance mchezo wenyewe.
Kubalansa kuchezesha kwa mujibu wa sheria 17.
Si ndio huyo ndio sheria 17 ndo zinamuongoza, kashindwa kwa sababu gani? Kwanza kwa yule Awesu ukiangalia mazingira yeye kwanza kwenda nje, alichezewa madhambi na goalkeeper wa Yanga akiwa anataka kwenda kufunga. Ina maana kwamba ilikuwa ni penalti kuelekea upande wapi? Wa Yanga.
Sasa yeye refa si alitafsiri kajirusha kala yellow.
Sawa. Kampa yellow na penalti hakuwapa. Kaja kumpa kadi ya pili ya njano kwenye kosa pia ambalo amefanyiwa yeye. Yaani madhambi atendewe yeye, alafu anakuja kumpa kadi ya pili
Ya pili ya njano
Ya pili ya njano ambayo ndio nyekundu.
ya njano na ambayo inatafsiri kwamba ni nyekundu. Lakini pia ukiangalia goli la pili la Yanga, achana na goli la kwanza la Molinga, kwangu mimi lilikuwa clear goal.
Ile clear goal.
Goli la pili la Yanga, penalti.
Penalty.
Sasa penalti imepatikana kwenye mazingira yapi? Mchezaji ameangushwa, hatujakataa kwamba ameangushwa, lakini kaangushwa kwenye mazingira yapi? Nje ya mstari wa 18. Ina maana hiyo Mbwiga ni faulo ya nini?
ya kawaida.
Ya kawaida. Sasa kwa nini isipigwe faulo ya kawaida akaitafsiri kama penalti? Na alikuwepo karibu na eneo
Hivi huyu ndio yule refa aliruhusu Mbeya City wacheza wachezaji 12 kule Sokoine.
14. Walisema kwa mujibu wa Nsajigu aliona 14 kwamba wamezidiwa na
Ndio huyu mtu kala umeme yuko ndani uwanjani anaendelea kucheza, wana Mbeya City wanafunga goli, baadaye anakuja kushangaa Mbeya City wako wengi na wanafunga. Nakumbuka ile mechi.
ndio huyu huyu Shomari Lawi.
Ndio huyu.
Mimi kwangu leo ni man of the match. Yaani yeye ndo kwenye hii mechi yeye ndo alikuwa na kila kitu.
Bado huyu anaendelea kupewa mechi nyeti kama hizi. Huyu ameruhusu wachezaji 12 wanacheza.
Lakini ile sio line ndio ngeiona vizuri kwa sababu yeye anapiga.
Ile ni foul ambayo refa ndo kaiona.
Ipi?
Na ukiangalia kwa engo aliyokuwepo,
Leo manani hakuwepo, leo hakukuwepo na offside. Kwa hiyo linemen leo tunawapumzisha.
Leo wanapumzika.
kwa engo aliyokuwepo mwamuzi kabisa hakuwa mbali na tukio kwanza, Mbuga alikuwa karibu sana kiasi ambacho alikuwa na nafasi ya kuona, labda ndio hivyo ameona ameshindwa kutafsiri vizuri, lakini ni
Lakini inawezekana kukawa ni makosa ya kibinadamu wakati mwingine, yani ile hofu, tension, lawama zimekuwa nyingi sana kwao. Kwa hiyo kuna wakati wanakuwa wanahisi kufanya maamuzi mabaya kwa timu kubwa, wanahisi kama wanajiweka mahala pagumu zaidi.
Ni hapa tu Alex. Mimi juzi nilikuwa nimeangalia mechi za
Ila huyu si ndio anachezesha ile wachezaji 12 kule Mbeya City na Yanga kule, so si ndio huyu?
Njenge.
Bado ana sifa kuchezesha mpira kweli, ndio anaruhusu wachezaji 12 uwanjani.
Njenge. Njenge na Rwambano. Ngoja kwanza kabla hujaenda huko.
Sasa yeye kwani wachezaji anachezesha wamekaa position wakaje kaje wachezaji.
Umesikia? Kama mmeangalia vizuri juzi mechi za kombe la, umesikia?
Huyu afu bado mimi nilijua yule refa unajua hayupo kabisa kwenye tasnia kuchezesha.
yupo
Si ndio aliruhusu Yanga alifungwa goli unajua wakiwa wachezaji Mbeya City kwa 12.
Sasa 12 wanachezaje position? Maana kila mchezaji
Sijui sigombania goli tu watu wamezidi, kwani wewe Mzaramo hujacheza mechi za wachezaji 15 15 ndani?
la Kichina lile 100 kwa 100.
Kichina.
Ila Rwambano kama unazungumzia
Anakuwaje na sifa kwenye refa kama unaondoa 12 wachezaji 12 bwana.
Rwambano,
Unaondoa kabisa kwenye mpira. Ndio maana wanakuja wanarudia rudia vitu vya ajabu.
kama nyinyi mnazungumzia kwamba ni kutomudu kwa sababu ya timu kubwa na ndogo. Juzi tumeangalia michezo ya kombe la FA. England, ukiangalia mechi ya Manchester na Norwich ilikuwa ya kiume sana. Yaani mpaka dakika ya mwisho unaona mtu anashinda kutokana na uzoefu, sio kama mwamuzi kapendelea. Angalia mechi ya Chelsea ilivyokuwa. Angalia mechi ya Manchester City na Newcastle.
Arsenal na Sheffield. Hakuna hata mmoja aliyesema kwamba hawa kwa sababu ni timu ndogo basi wafanyiwe hivi.
Mi nafikiri pressure wanaipata sana nje ya mashabiki.
Kabla
Wakati mwingine waamuzi wanashindwa kweli.
Amna, ndiye mwenyewe kutojiamini tu.
Ni binadamu tu, unajua makosa mengine
Amna, wenzio wanapatiaje?
mimi naamini mambo mengi hapo nyuma yake. Unalosema Alex inawezekana lina namna, lakini pia
Sasa mbona kaondolewa na ulinzi mzito pale wa nani maaskari?
Sasa kama aliruhusu wachezaji 12 kwenye mechi, utamuondoaje bila escort?
Sasa kwani
Kama kwenye mechi za ligi aliruhusu wachezaji 12, utakosaje kumuondoa na escort kwenye mechi?
sasa mwamuzi ambaye hajiamini mnampeje mechi?
Ila isee hapa kweli wanaoshughulika na waamuzi nafikiri hawako sawa.
Kama unakumbuka mwanzoni ilikuwa
Kuna kosa kama hilo duniani. Wewe ushakuona kosa hilo duniani?
Alex
Wachezaji 12.
kabla ya ligi kusimama.
Huyu mimi nilijua yule hayupo kwenye mpira nchi hii. Bado anachezesha tu.
Alex, sikiliza. Kabla ya ligi kusimama, kama unakumbuka, ilikuwa kichaka kikubwa ambacho kilikuwa kinaonekana waamuzi wengi wanatetewa, walikuwa wanaonekana wana madai. Madai, madai, madai.
Si wamelipwa.
Ilikuwa ndo story kubwa. Lakini sasa kupitia haya makosa mengine yanayojitokeza sasa hivi kwa wingi wake, nadhani majibu ni kwamba uwezo wao bado.
Sasa basi uwezo hata kuhesabu watu wachezaji wanatakiwa 11, uwezo huo una maana hujui kuhesabu.
Yani uwezo wao hautoshi. Alex.
Na mimi nadhani
Kama alifanya kosa la kuchezesha wachezaji 12 uwanjani, mimi siwezi kumlaumu kwa yaliyotokea leo. Na msamehe Shomari Lau. Ni makosa ya kibinadamu. Kama walikuacha kwa makosa ya wachezaji 12, leo mimi nakusamehe.
na refa,
Ni kosa la kibinadamu, pressure imekuwa kubwa na kusamehe. Ila waliokuacha wakati unachezesha wachezaji 12, nafikiri wao wanatakiwa wawajibike kwenye hili.
lakini mimi ninachofahamu refa kwanza anahesabu wachezaji, alafu anamuuliza golikipa kule, anamuuliza golikipa huku, alafu ndo linapigwa penga, linachezwa goli, au sio bwana?
Sasa wewe uulize wachezaji mpaka goli linafungwa, refa wahesabu hao wako wangapi?
Do.
Sasa kama mtu lakini kajichomeka katikati unafanyaje?
Au Alex
Unaichomeka
Maajabu yanatokea Tanzania. Bado anachezesha mpira huyu.
kwa sababu kila mchezaji na position yake.
Tumsamehe bwana.
VAR basi iwepo hapa ili
Tumsamehe, tumwacheni mambo ya kibinadamu.
Alex.
Bwana, michezo mingine robo finali itapigwa kesho ambapo kwenye uwanja wa Mkwakwani Tanga Sahare All Stars itakuwa nyumbani kuwakaribisha Ndanda FC kutoka Mtwara. Saidi Kasandas kutoka Tanga anatuelezea zaidi maandalizi ya mchezo huu.
Cup baina ya Sahare All Star na Ndanda FC itapigwa hapa kwenye uwanja Mkwakwani jijini Tanga hapo kesho. Ndanda FC walifanya mazoezi yao mepesi kwa mara ya mwisho majira saa 9 za mchana. Kuelekea mchezo wa hapo kesho, kocha mkuu wa Ndanda meja mstaafu wa jeshi Abdul Mingange amesema wapo tayari kuipambania Ndanda FC.
Vijana wako sawa sawa, zeka ndio kilikuwa kitu muhimu, na kwa sababu tumetoka Dar es Salaam tumekaa kwenye magari muda mrefu, kwa hiyo lazima afanye stretching kwa kucheza kama ulivyoona, na hii inamridhisha mwalimu kwamba huyu yuko sawa sawa, huyu yuko sawa sawa, ingawa na majeruhi mmoja mlikuwa mnamuona nje huko aliumia mechi na Yanga, huyu hatocheza, alafu na Kigi hatocheza kwa sababu ana kadi, lakini wengine wote wako sawa sawa na nafasi zao zitazibwa na watu wengine finali.
Unaizungumziaje Sahare? Ni timu pekee kutoka ligi daraja la kwanza ambayo imefikia hatua hii.
Na kwanza sijawahi kuiona Sahare, kwa hiyo sijui, lakini kwa kitendo cha kuingia kwenye robo finali ni timu nzuri, kwa hiyo mimi siingii kwa kuidharau, najua ni timu nzuri, ndio maana imefika hapa. Na hata hapa wako wengi, utawaona kesho wameingia. Kwa hiyo waliopo hapo waje kutunga mkono, watushangilie hata wakiwa watano, 10, lakini sisi huwa hatujali, tunapigana hata tukiwa peke yetu, sababu tushapata matokeo hata tukiwa nje ya uwanja. Kwa hiyo mimi nafikiri kesho shughuli itakuwepo hapo.
Naye nahodha wa Ndanda Kigi Makasi amesema wanajua watapata upinzani mkubwa kutoka kwa wapinzani wao kwa kuwa timu za madaraja ya chini zinakamia michezo ya namna hii.
Kwanza nashukuru Mungu tumefika hapa fresh, tuko poa. Mechi itakuwa ngumu, unajua tunacheza timu ya daraja la kwanza, unajua wanapopanyaga mechi na timu kubwa, na mechi hizi ni za mtoano, ukifungwa umetoka. Nadhani tutaingia na tahadhari kubwa, akili nyingi, tunajua tunacheza timu ndogo. Tutakuja na nguvu zote tuweze kupata ushindi, tuweze kusogea nusu finali.
Huku mnapambana kuhakikisha mnabaki ligi kuu, then huku mnataka kufuzu kuelekea nusu fainali. Hamuoni kwamba mambo mawili yanaweza moja ikawaponyoka?
Hapana, kila mechi na wakati wake. Umeona hii saizi tunacheza, alafu tunacheza weekend. Kila mechi hii na mipango yake. Haliwezi likatuponyoka lolote, yote tumelenga, tume concentrate yote tuweze kushinda mechi zote za ligi na hizi tuweze kusonga mbele basi.
Kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, ukiwa kama nahodha, neno gani unawaambia wenzako?
Ni kuhamasishana tu, kuhamasishana, kukumbushana majukumu ya timu yetu, nini tunakitaka. Hilo ndilo kubwa, kila mtu anatakiwa alitambue.
Kwa upande wa Sahare All Star, wao wapo kambini toka wamalize mchezo wao wa ligi daraja la kwanza wiki iliyopita.
Kuelekea mchezo huo, afisa habari wa klabu hiyo Charles Tambuli amewahakikishia wakazi wa Tanga kuwa hapo kesho hatumwi mtoto dukani.
Ndanda tukiwakaribisha waje watakavyokuja, tutawapokea na watarudi kwao na majonzi yao. Tumejipanga kiukweli kuelekea mchezo wa kesho. Hatuna majeruhi, kambi iko salama, iko safi kabisa. Nimeongea na mwalimu Kesi Abdalla, ameniambia wachezaji wake wote tegemezi wote wako salama. Nimeongea na dokta wa timu, naye ameniambia kwamba hakuna majeruhi, wachezaji wote wako salama, mipango yote imekaa sawa, watoto wako na hari ya ajabu sana kusubiria mchezo wa kesho. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, pale CCM Mkwakwani mambo yatakuwa mambo. Ni timu ya daraja la kwanza ukiangalia Sahare All Star, lakini tumefanya makubwa msimu huu. Njombe alichukua, akachukua Mtibwa, akaja Panama naye akachukua, sasa ni zamu ya Ndanda. Wamejitamba sana, wamejitamba sana. Sisi hatuongei sana, sisi hatuongei sana. Dakika 90 zitasema pale uwanja wa Mkwakwani. 90 minute, 90 minute zitasema pale uwanja wa Mkwakwani. Na kikubwa zaidi, wapenzi wa soka mkoa wa Tanga waje. Sahare ni timu yao, Sahare ni timu ndogo lakini kubwa. Na ndio maana imeweza kufikia robo finali ya FA. Zimebaki timu 8 tu Tanzania nzima, timu 8, alafu utaisema ndogo ndogo kwa sababu imeanzishwa juzi kati, lakini ni kubwa kutokana na matokeo inayoyapata. Kwa hiyo watu waje watizame mpira mzuri. Mungu akijalia, Ndanda anakufa kweupe asubuhi bila kunywa chai.